Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii kuwapa mkono wa pongezi wa Eidul Fitri kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya vijana wa Ansar makao makuu Tanga, na ninasema takabbalallahu minna wa minkum. Ndugu zangu katika imani, yangu ni machache tu ambayo ningependa kuzungumza nanyi leo hii. Kwanza twashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kutujalia kwamba usiku wa magharibi wa jana Mwenyezi Mungu amejalia baadhi ya nchi za Kiislamu na baadhi ya nchi za jirani zimetangaza kuonekanwa kwa mwezi wa Shawwal. Na sisi kama mnavyojua tunaingia kwenye mfungo na kutoka kwa kupitia mwezi unaotoka popote pale duniani. Kwa hiyo Mungu amejalia ni baadhi ya nchi nyingi ambazo zimeona mwezi na zimetangaza kupitia vyombo vya habari mbalimbali, na nyinyi mmeshuhudia. Na bahati pia na nchi jirani hapa ya Kenya wameshuhudia baadhi ya Waislamu mwezi, na umetangazwa rasmi kupitia kwa naibu kadhi mkuu wa Kenya, ambapo alitoa hilo tangazo jana mara baada ya kuwathibitisha kuandama kwa mwezi, basi ametangaza kwamba leo ni siku ya Eid. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufanya sisi pia au kutujalia kuwa ndio ambao tunashirikiana na ndugu zetu ulimwenguni katika kuadhimisha sikukuu hii. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii kuelezea hali halisi ambayo inawakumba Waislamu leo katika baadhi ya nchi na maafa. Kwa hiyo ningependa tuchukue muda wetu kuwaombea Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya maafa, kwa sababu leo tukisema tumesherehekea Idi hapa kwa furaha, kuna wenzetu leo hawakutoka hata majumbani kwa sababu ya mizozo iliyosababisha kupatikana vita. Nchi moja ya jirani hapa kwetu, nchi ya Sudan, kuanzia wiki jana mmesikia kwamba kumetokea uasi wa majeshi. Kwa hiyo imepelekea makao makuu ya mji huo Khartoum kuvamiwa na hao waasi, na nia yao ilikuwa ni kupindua serikali, lakini jeshi ambalo ndio ambalo lilikuwa limekamata madaraka limedhibiti kwa kiasi kikubwa hali ya nchi. Lakini kwa hakika hivi ninavyozungumza leo bado mapambano yanaendelea na propaganda zimekuwa nyingi kwamba kila upande unasema kwamba wao ndio wameshakamata sehemu kubwa au sekta mbalimbali za nchi. Tuna vijana wetu ambao tumewapeleka wanasoma huko, taarifa ambazo tunazipata za kuhuzunisha, kwa sababu na wao nao pia katika njia ya kutafuta usalama wameambiwa na wakuu wao wa vyuo kwamba wasitoke nje. Kwa hiyo wako katika dhiki, ni kwamba wameshafungwa kama wako jela, na matumizi ya vyakula na nini yamekuwa yanapatikana kwa tabu. Na ukweli ndugu zangu, mnajua kwamba Sudani asilimia kubwa ni Waislamu na ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameiruzuku neema ya elimu, kwamba Wasudani kwa kiasi kikubwa wamesoma tena elimu za pande zote mbili, elimu za dini na pande za dunia. Na ushahidi ni kwamba Wasudani wametawanyika nchi nyingi hasa za Kiarabu, wakichukuliwa kama wataalamu wa fani mbalimbali na mashekhe. Lakini mtihani umekuja kwenye kheri kama hii, na hasa kwamba hii nchi mara pale ilipogundua mafuta petroli, kukaanza kutokea mzozo ambao umesababishwa na nchi za makafiri. Ndio ikawa nchi ikagawanyika sehemu mbili, kuna Sudani ya kaskazini na ya kusini. Yote haya yalikuja baada ya kuvumbuliwa mafuta. Ni njia na njama za maadui katika kuhakikisha kwamba Waislamu hawainuki. Sasa tena baada ya kugaiwa tena, Mwenyezi Mungu akajalia neema nyingine kwamba wamegundua dhahabu ule upande wa kaskazini ambao umetengwa, wamegundua dhahabu nyingi sana ambayo pengine utajiri wake washinda hata yale mafuta ambayo kwa kiasi kubwa yalikuwa kusini. Kwa hiyo wale ndugu ambao ni Waislamu wa kaskazini walio wengi walikosa kheri hii ya mafuta, lakini Mwenyezi Mungu akajalia sasa wakaja kugundua mafuta, wakaja kugundua dhahabu. Sasa hii dhahabu kwa sababu inahitajika na wasiokuwa Waislamu, wamejaribu kushawishi baadhi ya Wasudani ambao wamejenga mioyo yao katika kuitaka dunia, wakawa ndio wamesababisha kufanya uasi hivi sasa. Kwa hiyo hali ni tete, inahitaji ndugu zangu katika ibada zenu, swala zenu hasa za usiku, muombee ndugu zenu, kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza yakajitokeza, na uzoefu unaonyesha nchi zote ambazo za Afrika mfano zikineemeka, kukiwa na aina fulani ya utajiri, basi mara kunatokea maasi, maovu, mapigano. Kwa nini? Kwa sababu watu wanalenga utajiri wa ile nchi. Angalia mfano kama nchi jirani ya Kongo ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia ina utajiri wa madini wa kila namna, kuna khairati nyingi, lakini leo ni mwaka wangapi nchi hii ina vita? Sasa twamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi hapa nchini Tanzania kutupa utulivu na amani. Haijawahi kutokea hata siku moja tangu kuzaliwa kwetu kwamba tumeshindwa kutoka hapa viwanjani kwa ajili ya swala kutokana na hali mbaya ya magombano au vita. Lakini ukweli lazima tuambizane, kuna chokochoko ambazo zinakuja kwa njia nyingi sana. Mfano hili jambo la swala ya Idi, sisi kuswali mwezi wa kimataifa, kumekuwa na chokochoko Nyingi sana kwamba sisi ni vibaraka wa Saudia, sisi hatufungi na kufungua ila kwa mwezi wa Saudia, wakati nchi nyingi jana zimetangaza kuona mwezi. Nchi nyingi, haikuwa Saudia tu, kuna nchi zimetangaza kuandama kwa mwezi kabla ya Saudia hawajatangaza. Lakini kwa sababu ya kutaka kuleta chokochoko na chuki dhidi ya watu wa Sunna ambao kwa kiasi kubwa wanafuata mrengo ambao unafuatwa na watu au mashekhe wa Saudia kwa kufuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, ndio chuki zimezagaa. Sasa wewe utashangaa, mfano miaka michache iliyopita tulisikia hapa kuna umoja wa Waislamu Afrika Mashariki katika masala ya mwandamo wa mwezi. Tukaambiwa kuanzia sasa basi mwezi ukitoka Kenya tutafunga, mwezi ukitoka Zanzibar tutafunga na kufungua, mwezi ukitoka mpaka na Komoro tutafunga na kufungua. Lakini ajabu, sera ya mwezi wa kitaifa imerudi tena. Huu ni mwaka wa pili hivi sasa Kenya inatangaza rasmi kwa kupitia kadhi wao kwamba wameuona mwezi, lakini kwa makusudi wanakwenda kinyume na yale ambayo walikubaliana. Unakumbuka zilipoanza kuingia micro nani hizi darubini za kuangalia mwezi, waliitwa mashekhe wa Afrika Mashariki wakapokea zile zana kwamba sasa kuanzia sasa tatizo la mwezi limekufa Afrika Mashariki.
lakini kumbe hawakuwa wakweli katika nafsi zao. Ni kwamba bado kuna mwezi wa uzalendo ambao haukubaliwi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad ametufundisha somo moja tu kuhusiana na mwezi, ni ile kauli yake, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Wanachuoni wanasema kwamba Mtume akizungumza hivi anazungumza na walimwengu wote, hazungumzi na watu wa aina fulani wa Maka au wa Madina, anazungumza na watu wote. Zamani watu walikuwa wakishindwa kupeana habari, lakini ilikwenda pia kadri siku zinavyokwenda masafa ya watu kufunga na kufungua pamoja yaliongezeka. Tangu ilivyokuwa mfano watu wa madhehebu ya Kishafi ilikuwa masafa ya kasri watu wanafunga na kufungua pamoja, yani kilomita kama 80 85. Lakini baadaye tena kukaongezeka, wanaita farsakh, kilomita karibu 130. Kaja Sheikh Al-Amin bin Ali katika mufti wa Kenya wa zamani, akaja akaona kuna haja ya kupanua wigo wa kuangalia mwezi, ikawa akajumuisha nchi za Afrika Mashariki. Lakini mara baada ya umoja wa Waislamu Afrika Mashariki ulipovunjwa, kukatengenezwa mwezi wa kitaifa ambao uko ndani ya mipaka ya nchi. Basi jambo ambalo Allah na Mtume haliridhii, kwa sababu sisi Waislamu wote ni kitu kimoja, innamal mu'minuna ikhwa. Halafu ndio yakaja maneno ya kisiasa kwamba kuanzia sasa tutakuwa wamoja watu wa Afrika Mashariki, lakini yako wapi? Ushahidi ni mwezi huu, jana umetangazwa, klipu nazo zimetumwa kwenye mitandao. Naibu chifu kadhi wa Kenya anatangaza kwamba mwezi umeandama, kuna maeneo ya kaskazini ya Kenya, Mandera, sijui na wapi, na ameshuhudishwa watu hawa wameona, na baadhi maeneo tofauti, na wametangaza. Lakini hapa utaona mwezi umeambiwa kwamba hauonekani au haukuonekana saa 1:30. Vipi iwe saa 1:30 eti makao makuu ya baraza yamepata habari nchi nzima kwamba mwezi hujapatikana? Ni wazi kwamba watu walishapanga kwamba Idi iwe Jumamosi. Lakini hapana, ndugu zangu, kama watu watakuja kuendelea na mizozo hii tunaiona midogo, itakuja kufumua mizozo ambayo ni mikubwa sana. Yanayowafika wa Sudani hivi sasa yanaweza akaja tufika sisi, bali kule kuna Waislamu watupu, hapa kuna watu mchanganyiko, kuna Waislamu wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kutaibua chuki sasa baina ya Waislamu, kukaanza tena kugombana mpaka kutoana roho. Kwa hiyo tumuombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala, jamani, atupe ghera ya kuwa kuvumiliana. Jambo kubwa hili tumefundishwa katika dini. Usilazimishe rai ambayo unayo wewe ukataka lazima mwenzio afuate rai hiyo na kumuona kwamba ni mtu muovu, ni mtu mbaya, ukamsambika majina mengi sana, wakati wewe uko huru na alhamdulillah nchi iko huru. Kuna watu wanasema maneno ya kuchongea, itakuwaje hawa watu waachiwe hivi? Wanataka kutenganisha, kwa nini wasikamatwe, wasitiwe ndani? Maneno ya chuki na uadui. Sasa cha kushangaza, hili jambo la dini ndio wamekataa upinzani wanavyodai, lakini nchi hii mpaka siasa kuna vyama vya upinzani, kwa maana upinzani umeruhusiwa. Kitu kikubwa ni uvumilivu, kwamba mvumiliane kwa zile rai mlizokuwa nazo, na hili ndio lilopelekea nchi kuwa na amani mpaka dakika hii. Lakini pindipo sasa uvumilivu utakapoondoka, amani itavunjika. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwachoshe kwa sababu tunakabiliwa na mapochopocho ambayo wakina dada na kina mama wametusubiri huko. Kwa hiyo nawatakieni kila la kheri, na kariri tena nasema taqabbalallahu minna wa minkum. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kusherehekea sikukuu hii kwa wema na tuweze kuendelea kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.